مرحبا يا شهر Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma hukmu man akala wa shariba nasiyan fi nahari Ramadhan? Ni ipi hukmu kwa atakayekula au kunywa hali ya kuwa amesahau, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani? Suala hili jibu lake ni hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie. Qal, amesema, idha nasiya, pindi atakaposahau mmoja wenu, faakala, akawa ni mwenye kula, washariba, na kunywa, faliyutimma saumahu, basi akamilishe saumu yake, aitimize saumu yake, aendelee na saumu yake. Fa innama, hakika si lingine, at'amahu Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlisha, wasaqahu, na kumnywesha. Kwa vile bado tumo mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhani, watu wengi hughafilika mpaka hukaribia kula au kunywa, wakidhani kuwa wako nje ya mwezi wa Ramadhani. Na lau kama itatokea mtu kula au kunywa akija kukumbuka chakula kimo kinywani mwake, je, afanye nini? Akiteme au akimeze? Sheria inasema nini? Sheria inasema akija kukumbuka kuwa amefunga na chakula kimo kinywani mwake, basi akiteme na aendelee na saumu yake. Fa inna saumahu sahihun, hakika ya saumu yake itakuwa iko sawa, wala shay'un alayhi, na wala atakuwa hana makosa yoyote. Na vile vile lau atakuja kukumbuka kuwa amefunga na chakula kimo kinywani mwake, akawa ni mwenye kukimeza chakula kile, basi ajue saumu yake batilun, imeharibika. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ufahamu wa kuifahamu dini yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.